69 Media exclusive update.
Niambie.
Mbona kama umepoa, alafu ilikuwa ni siku fulani ya vibe hivi. Yaani kufungwa huku, kufungwa huku. Kufungwa kubaya sana yenyewe.
Na mimi sijapoa, mimi bwana mwana michezo. Asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Sio mshindani.
Alafu sisi ni wazazi wa Bunji.
Ehe.
Ehe.
Ndio tufungue sasa.
Kama sisi ni wazazi wa Bunji, hakuna kitu kibaya kama dhambi kumwadhibu mtoto.
Okay.
Sisi hatuwezi kumwadhibu mtoto wetu.
Kwa hiyo mkaona kama mwenye huruma hivi.
Acha tuwaache.
Muache yani. Sasa kwenye redi pale. Kwenye redi. Nani alikuvutia sana?
Nimejivutia mwenyewe kwa sababu mimi nimecheza.
Una roho mbaya wewe yani.
Na mwingine Madam Lamata.
Sasa nataka nishangaa wewe utakosa ugali. Utakosa ugali wewe.
Amna, ila amenifurahisha sehemu moja, yani kwanza na kwanza tukapigwa.
Ehe. Kwa hiyo baada ya kupigwa akasema shughuli ipo.
Bosi achekwi.
Bosi achekwe. Wewe ama kuja kuteta na mimi huko. Sasa mimi namtaka Lamata kweli nitampata kwa staili hii?
Utampata insha Allah.
Okay.
Tukimaliza interview unaweza kumpata.
Kijana ambaye ana ndoto ya kuigiza, kuwa mwigizaji mkubwa tu Tanzania hapa, azingatie mambo gani hasa matano ya haraka haraka ambayo yeye azingatie anaweza kuwa mwigizaji mkubwa kabisa hapa Tanzania?
Cha kwanza awe na nidhamu. Yaani nidhamu ukimaanisha kwamba nidhamu ya kufika seti, nidhamu ya kusoma skripti, nidhamu ya yeye mwenyewe, nidhamu mpaka ya mavazi, nidhamu ya kila kitu.
Yeah. Okay.
Yaani nidhamu ndani yake kwa ujumla. Cha pili awe anahitaji. Yaani kuna mtu anataka na kuna mtu anahitaji.
Yeah.
Inawezekana akataka na asiwe mhitaji. Awe anahitaji ya kutaka kukifanya hicho kitu. Cha tatu awe ana passion. Awe mtu ambaye anaweza, yani sijui niizungumzeje. Cha tatu awe na passion tu. Cha nne huyu mtu anatakiwa awe na nini sasa? Mbona kama sielewi?
Vimeisha. Vimeisha kwa hiyo.
Ana ninavyo. Cha nne huyu mtu anatakiwa sijui.
Imekuishia hapo.
Nitachekwa mimi.
Kilanga komo inaitwa hiyo.
Kilanga pyu.
Kilanga komo. Okay, sawa. Sawa.
Niambie.
Mfano wewe hapo. Mfano wewe hapo, mtu anakuja kufanya kazi na wewe. Anaweza kufanya kazi na wewe afa kunjia mkononi hivi au lazima muingie mikataba kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Kuna lazima muingie mikataba.
Mi lazima tuingie mkataba.
Okay.
Mi lazima tuingie mkataba.
Sasa inakuwaje mtu anakuja na kuwekea ile fedha kwenye mkono na ikunja afu anakupa mkononi hivi?
Inategemea. Inategemea huyu mtu ni nani. Je, niko naye close kwa muda mrefu au yaani kilichonichekesha kuna mtu anaingia kule kama golikipa.
Oh, ah. Femi anaingia kama golikipa. Haya, sawa.
Hizi ni dharau.
Unaona maajabu kama ya Shaolin Soccer.
Huwezi ukatufunga goli 6 alafu ukamwingiza mtu kama golikipa. Naila anaingia kama golikipa.
Haya, okay. Sawa.
Zailisa kwetu anaingia kama golikipa.
Zailisa kama golikipa? Haya, sawa. Okay. Kwa mfano, siku hizi bwana kuna list ya wasanii wengi wanaoimba kuingia kwenye kuigiza, wanaingia kwenye uigizaji. Alafu wanapoingia wanachukua baadhi ya characters ambao walikuwa waigizaji wanaseto humo, alafu yani kama wanachukulia ile sehemu. Wewe tamko lako ni lipi kwenye hili?
Yaani?
Yaani wasanii wa kuimba wanaingia kwenye uigizaji, alafu wale ambao waigizaji wanakosa nafasi kwa sababu muimbaji anaingia kwenye kuigiza.
Ndio. Mimi nakataa. Yaani msanii wa kuimba kuingia kwenye maigizo ni kulingana na yeye anafanya kitu gani. Mfano nataka kukuambia, umemwona Barnaba kwenye Mawio? Barnaba kwenye Mawio anafiti ile nafasi, anacheza vizuri, lakini ni msanii wa kuimba. Inawezekana huyu msanii wa kuimba nyuma alikuwa muigizaji. Kwa nini sasa usinanilii? Usimwache mtu akafanya. Akipata nafasi mtu aitumie.
Okay.
Yaani ukipata nafasi itumie.
Sawa. Tunamaliza na challenge hapa. Nyi wasanii ambao ni watu wa kushika script haraka haraka.
Ndio.
Nataka unitajie nchi ambazo zinaanza na herufi T ndani ya sekunde 30.
Si Tanzania.
Nchi tano.
Umeniambia nchi, umetaja moja.
Nchi tano ambazo zinaanza na herufi T. Mimi nakuhesabia. Okay, moja.
Umeshaniambia Tanzania.
Ehe, twende moja. Mbili.
Tanzania, subiri kwanza. Tanzania.
Ehe.
Tanzania. Togo.
Ehe, ya pili hiyo.
Togo, Togo, Togo. Da. Nitajie wewe.
Fanya hivi tu wote yani. Yaani inabidi mimi niko na kabisa na miwani kwa sababu hili swala Ni zito, unakosaje nchi tano ambazo zinaanza na herufi T?
Nitajie wewe. Nitajie wewe. Ah, no, nimesema Tanzania, Togo.
Ehe.
Nini? Mungu wangu.
TANAPA.
TANAPA ni nchi.
Eh.
TANAPA sio nchi.
TANAPA ni nini?
Ah, TANAPA sio nchi. TANAPA ni nini? Ni kitu gani? Cha watalii nini sijui?
TAMWA.
Sio nchi.
TAMWA sio nchi.
Sio nchi.
Eti TAMWA sio nchi kweli?
Sio nchi babu, tafadhali.
TAMWA.
TAMWA sio nchi, yani niambie.
Tawa.
Sijui kabisa, sio nchi. Utaniambia hata Tanga.
Basi tumalize. Asante sana kwa muda wako. Tumeenjoy sana.
Asante sana jamani.
Okay, thank you.
Nashukuru sana.
69 Media exclusive update.